Cha kwanza wengi wazazi wengi hawajapata nguvu ya kuwaleta watoto shuleni kwa sababu wengine wanatoka maeneo ya mbali, wengine ni umbali na shule, wanapata shida kupata kuwaleta watoto, maana ni kazi. Tulichokuwa tunaomba na kuhitaji zaidi, mashirika haya yenye kutoa misaada na serikali waungane, watupatie basi mabweni watoto ili waweze kuishi na wale watoto, maana tunahitaji, tunapata nguvu kazi kuwatoa mbali. Kuna wakati mwingine mvua kali, jua, umbali, hamna usafiri, maisha ni magumu. Kwa tunaiomba serikali waungane na wao wenye mashirika ya wenye kutoa wenye hudumia walemavu waungane basi kwa pamoja, watuletee mabweni ili kusudi wakae na watoto kwa ukaribu, watoto waweze kupata elimu kwa karibu, kwa bila kusumbuka. Na pia nawashukuru hao wenye kutoa misaada. Nilikuwa sijui kama mwanangu anaweza akajifunza, akajua kusoma, akapata hata uwezo wa kuongea na watu. Kwa nilikuwa naomba na kushukuru sana, waendelee kuwa na moyo huo. Ninachowaomba waendelee kuwasamisha na kuwafuata pia na kuenda kuwaeleza maeneo mbalimbali na ambapo bado kabisa hawana hiyo elimu, waendelee kuwapa elimu ya kuwaleta watoto wao shuleni.
Shule hii inao jumla ya wanafunzi wenye mahitaji maalum 53. Kati ya hao 28 ni wavulana na 25 ni wasichana. Lakini pia tunazo changamoto kubwa tunazokumbana nazo. Kwanza, kuanzia katika ile hatua ya ubainishaji, wazazi wengi sana mara nyingi huwa wanawaficha hawa watoto, hususan wale wenye ulemavu wa ngozi. Lakini changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo sasa, tunao baadhi ya wanafunzi ambao hawawezi kabisa kufika hapa moja kwa moja shuleni, hivyo huwalazimu walimu wetu kuweza kuwatembelea huko waliko. Nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ambacho tulichokuwa tunakiomba kwenye serikalini, tuweze kuongezewa bajeti, tuweze kujengewa bweni ili tuweze kuwapata wale watoto wote, tuweze kuwapatia huduma zote wakiwa hapa hapa katika shule yetu. Swala la miundombinu pia ni changamoto, japo tunamshukuru Mama Samia sasa hivi ameweza kutuongezea bajeti kidogo ambayo imeweza kumiti mahitaji yetu japo kwa kiasi kidogo. Lakini changamoto ya miundombinu ipo. Kwa mfano hapa tunavyoongea sasa hivi hatuna choo rafiki kwa ajili ya hawa watoto walemavu. Choo kilichopo sasa hivi sio rafiki sana kwa ajili ya hawa watoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia hizi NGOs, kwa sababu ndio zinafanya kazi pamoja na serikali, waweze kuliona hilo pia, waweze kututafutia miundombinu ili watoto wetu waweze kupata miundombinu iliyo rafiki zaidi. Swala la ukosefu wa miundombinu ni katika misingi ya hali ya kawaida lenyewe halijachangia sana kukosesha uelewa wao, japo linachangia sana katika ule mtazamo wa kiafya sasa, kwamba kwa sababu mtoto anapokuwa na miundombinu rafiki, kwa mfano ile ya chooni kule, tunajua kwamba watoto wengine wanakuja hapa wajifahamu. Sasa kule kutokujifahamu kwao, wakati mwingine wanajisaidia wakiwa mle darasani. Kwa hiyo inawapa kazi sana hawa walimu wetu ambao wanafundisha hayo madarasa kuweza kuwafanyia usafi. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri kwamba kama tunaweza tukaboreshwa hiyo miundombinu, basi wakati mwingine hao watoto watakuwa wanaoneshwa ni kwa jinsi gani wanaweza wakaenda kule wakajisaidia wao wenyewe na wakajifanyia usafi wao wenyewe. Hatua ya kwanza ni kutoa elimu, na kama hapa leo ulivyoshuhudia kwamba tayari wazazi, afisa elimu wa wilaya ameagiza tuwakusanye wazazi wote waweze kuja hapa ili aweze kuongea nao. Tumeshuhudia hapa elimu ilivyokuwa ikitolewa hapo na afisa elimu, lakini pia sisi kama sisi tumejipanga sasa kuwatembelea moja kwa moja huko huko hawa wazazi kupitia kwenye vikao vya vitongoji ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha. Na kwa sababu hii sasa leo imekuwa kama mfano na nafikiri wazazi wengi wataona.
Kwa hiyo kwa sasa, kwa leo tumewafikia nyie, tumeleta vitu vichache sana, lakini pia hatujafanya sisi wenyewe. Kuna kanisa la Katoliki jimbo parokia ya Sumve, jimbo kuu la Mwanza. Ni watu ambao tumeshirikiana katika kwa kutoa vitu hivi mnavyoviona hapa mbele ili kuweza kutatua matatizo madogo madogo, changamoto ndogo ndogo kwa watu wenye ulemavu.
Kwanza niwapongeze TADI kwa nafasi hii walioifanya ya kukutana na watoto pamoja na wazazi wenye changamoto ya ulemavu wa viungo pamoja na changamoto mbalimbali za ulemavu. Changamoto ya ambayo mheshimiwa mwandishi umeisema ya watoto kutokuwa na Mwitikio mzuri wa kujitokeza kuja kusoma katika maeneo ambayo yametengwa kama hili eneo la Budushi, kwa maana watu wenye mahitaji maalum. Sisi kama halmashauri pamoja na wadau wengine tunaliona lipo katika maeneo yetu, lakini changamoto kubwa ni elimu. Elimu kwa watu wetu, hasa ya kuwapa kipaumbele watu wenye changamoto hizi bado haijawafikia. Kwa hiyo tunakutana na changamoto hiyo kwenye eneo kubwa na pana la halmashauri yetu ya Kwimba, lakini nishukuru angalau kwa kiwango ambacho kimeonekana hapa kwa shule ya Budushi kwamba kuna watoto 53 kama sikosei ambao wameshafika hapa kwa ajili ya kuendelea na masomo. Kwa hiyo hii itakuwa kidogo nayo ni picha na ni chachu kwa wazazi wengine ambao hawajaelimika kwa hili swala la kuwaleta watoto wenye ulemavu. Wanaweza wakaona mfano kutoka kwa hawa wazazi pamoja na watoto waliohudhuria hapa, basi tukapata wengi zaidi. Lakini changamoto kubwa hasa ni elimu. Elimu kwa wazazi wenye watoto hawa wenye mahitaji maalum. Zipo hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa, lakini moja ya hatua ambayo tumesema ya kwanza ni kuwaelimisha wale ambao wanaishi nao, kwa maana ya wazazi pamoja na walezi wao. Lakini pia nafikiri zaidi ya hiyo ni kuwa karibu zaidi na maeneo ambako watoto hawa wanapatikana, kwa maana ya kwamba viongozi wa kisiasa pamoja na viongozi wengine walioko huko chini kama kwenye maeneo ya vijiji na vitongoji, tukiwapatia elimu pia hao ambao ni watu ambao wako karibu na zile familia, tunaweza tukarahisisha kuwapata wale watoto kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nafikiri pia network kati ya vituo vyetu hivi na watu wanaosimamia hivi vituo na watu ambao wanaishi kwenye hayo maeneo ambao ni viongozi wetu, ikiwa vizuri tunaweza tukapata watu na vijana wengi zaidi wa kuja kupata elimu. Kwanza mimi nipongeze tu kama tulivyoanza kusema serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba pamoja na kwamba sisi kama halmashauri tunawajibika kwa kuweka sawa miundombinu ya shule zetu hizi ikiwemo kwa vijana wetu wenye ulemavu, lakini pia mama kwa maana ya Mheshimiwa Rais amekuwa na mchango mkubwa kwenye kuhakikisha kwamba walau kwenye mazingira ambayo tuko nayo na hali tulionayo ya kiuchumi, basi sasa kuna uanzishwaji wa majengo mengi ambayo baadhi yanakuwa yanawanufaisha hawa vijana wenye changamoto hizo. Nikichukulia mfano kwa sasa katika halmashauri ya Kwimba tunayo shule moja kubwa sana ya Bujiku Sakila. Pale tunajenga mabweni kwa ajili ya kuweza kuwahifadhi na kuwapa hifadhi ya kuwa katika mazingira mazuri ya kujifunzia na kuishi wakati wakiwa shuleni. Kwa hiyo zipo harakati nyingi ambazo zinachukuliwa na halmashauri yetu, lakini mojawapo ni kama hizo nilizokuambia, na basi kulingana na hali halisi ya uchumi wetu na makusanyo yetu ya halmashauri, mipango ipo ya kuhakikisha kwamba walau kwa mfano katika ukanda huu wa jimbo la Sumve tulikuwa na mpango wa kuwa na shule ambayo tutaiwezesha kuwa na mabweni ili mradi wale watoto wengi wakusanyike pale kwa ukaribu na waweze kupata elimu. Kwa hiyo halmashauri kama halmashauri bado ina mpango huo wa kuhakikisha kwamba inaweka miundombinu mizuri kwa vijana wetu